Na inakuwa na point B. Jinsi mina kutwala plan yangu kwako inaanzia hapa. Njo mimi naita plan point A. Wakati Mungu anaanza na wewe hadisi, Mungu anaanza na wewe njia, ndio tunaita mwanzo ya njia yako pamoja na nani? Na Mungu. Sasa unaanza njia na Mungu, sio wewe ujiongozi. Jua uyue njia. Bwana asifiwe. Haujui mahali utafikia. Yeye anasema tu muende. Bwana asifiwe. Muende tu. Pale kwenye niko na lazima ufike, ndio nakubarikia pale. Kama wewe ukafika hakuna baraka. Maneno ya Mungu ni kwetu chakula na dawa ya roho na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari yangu ya kusaidia Mkristo katika safari ni sasa hekalu la Roho anayemiliki moyoni na Yesu ananiongoza kwa njia ahadi zake na Yesu ananiongoza kwa njia ahadi zake. Tunasoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Amen.
Basi Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na katika ndugu zako na nyumba ya baba yako. Tusome kwa jina la Yesu. Pepe na na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, na nitakubariki, nitatukuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amen. Moja, mbili. Matthieu 2, 1, 2.
Yesu alipozaliwa katika Betlehemu na Yudea, siku mfalme Herode, tazama wakili Wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Mathayo
Njoo pale, endelesha, njoo pale. Endelesha.
tazama wakili wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yudea? Amena.
Endelesha, hii endelesha.
Kwa sababu tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Amen.
Amen.
9:11 pale pale kwenye.
9:11 inasema 9:11. Nao wakati waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota waliyaona katika mashariki iliwatangulia hata ikafika na kusimama juu ya mahali mtoto alipokuwa. Amen.
Na inakuwa na point B. Jinsi mina kutwala, plan yangu kwako inaanzia hapa. Ndio mimi naita plan point A. Wakati Mungu anaanza na wewe hadisi, Mungu anaanza na wewe njia, ndio tunaita mwanzo ya njia yako pamoja na nani? Na Mungu. Sasa unaanza njia na Mungu, sio wewe ujiongoze. Jua uyue njia. Bwana asifiwe. Haujui mahali utafikia. Yeye anasema tu muende. Bwana asifiwe. Muende tu. Pale kwenye niko na lazima ufike, ndio nakubarikia pale. Kama wewe ukafika hakuna baraka.
1, 2. Le serpent était le plus rusé de tous les animaux.
Genèse 13.
13.
Nisema tu 13 1 2. 13 1 2.
13, 13, 1, 2. Abraham remonta l'Égypte vers le midi. Lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait, et Lot avec lui.
Ça va?
Abraham était très riche en troupeaux et en
Achia pale. Abrahamu était quoi?
très riche.
Mungu anaita Abrahamu nani nani? Sasa anamwambia atoke mwao, atoke mnyumba ya babake. Abrahamu alikuwa nani? Tajiri sana. Alikuwa béni, alikuwa hayuko béni? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa béni, alikuwa béni? Alikuwa béni. Benye viko buru alikuwa béni, balicheza mkono hiyo. Alikuwa tajiri sana. Donc alikuwa na makuta, alikuwa na mangombe, alikuwa na vyote, alikuwa tajiri, alikuwa kose kitu. Haleluya. Alikuwa béni, alikuwa béni? Matériel, mabien haiko njo bénédiction. Abrahamu aliitwa, mais il n'était pas béni. Alikuwa yabarikiwa. Abrahamu alipata tu vitu. Bwana asifiwe. Mungu anasema anaonyeshea mvua wabaya na nani? Mais Mungu abarikiake kila mtu. Mungu anabarikiaka mwenye alishaambia uende fasi kwenye niko na wewe lazima. Bwana asifiwe. Ndio maana bénédiction ni nini? Bénédiction inatutesa tu tunaiprendre pour le bien matériel. Ni par défaut. Ndio tunapoona mtu anapata vitu tunasema nini? Mais tungekuwa na terme ya bien, aisha patiliwa na Mungu. Mais bénédiction, origine ya mot bénédiction inatokelea mu Biblia mu mot hébreu. Mu mot hébreu nasema nini? Baraka. Baraka manake nini? Source. Haleluya. Source, chemchem. Baraka haiko vitu, baraka ni chemchem. Ukiendelesha pale banaelezea Abraham, na utakuwa chemchem, je te bénirai, na utakuwa source ya bénédiction kwa wengine wote. Bénédiction ni source. Haleluya. Haleluya. Acha nikuelezee. Pour que ukuwe gisi huko, Mungu hatatia vya mingi muwe. Mungu anatiaka tu source. Ukaexploiter les sources, unaona matokeo. Haleluya. Mungu anaweza kuima vingine vyote, anakupatia tu nini? Sources. Unajua tu somo na kusoma na kubeba mbali. Unajua tu ubiri na kuhubiri na kubeba mbali.
Acha kwanza niseme. Bwana asifiwe. Acha kwanza niseme. Ndio nataka kuongea. Mama Elia, bachawi wameshaiba étoile yako. Bachawi waliiba étoile yako. Pour que tugombole ile étoile yako, leta sadaka tutoe. Mimi nataka kuombea étoile yako irudie. Baliiba étoile yako. Bachawi waliiba étoile yako. Sasa hivi nataka kuombea ile étoile yako irudie. Mimi anja toa sadaka. Mwingine nani ameshabeba étoile yake? Uko unaanza tafuta sadaka. Kama kuna sadaka sitaomba. Sitaomba. Toa kwanza sadaka. Bwana asifiwe. Mimi naona unateseka juu étoile yako ilishaenda. Haleluya. Pastor Betty, étoile yako ilishapotea, ndio maana upate kazi. Sasa toa sadaka ya offrande ya prophète. Ndaomba kuwe juu étoile yako ikurudie. Sasa nyuma toka mwambia hamtoe. Mimi nataka endelesha na étoile zetu watazibeba tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua leo tunateseka. Tunateseka sana juu ya kutokujua maneno ya nani? Ya Mungu. Mimi naweza pia kuelezea facilement. Mamelia atatoa, iko sasa mama ndio alikataza. Anaanza zitafuta. Batu leo wanaogopa sana sana, wanakwambia se mtu alishabeba nini? Étoile yako. Étoile ni nini? Wewe unajua étoile ni nini? Eske mimi nionyeshe kwanza étoile yangu inakuwa wapi? Nionyeshe yapi? Juu wewe tu niambia se mchawi, magicien, banani watabeba étoile yako. Nionyeshe hayo. Wewe unajua? Unajua hayo? Bwana asifiwe. Écoute ce que la Bible dit. Abraham takubariki. Mais à une seule condition, ufike hapa. Inamaanisha nini? Kenye nilipangaka mweye, vipende visipopande visiposhuka, ukafika hapa nitabikupa. Hakuna affaire ya balozi, hakuna affaire ya bachawi, hawatavifunga. Condition nifike. Haleluya. Kuonesha pourquoi hao kama uipate ni juu ya nini? Kutakuwa deux causes, ama hauko vrai, hauko ndani ya njia. Juu Abrahamu alikupa condition, nitakuonesha kwenye utafika, hautajiongoza. Mimi ndio nitakuongoza juu mimi najua kwenye mimi nakubeba. Leo hatuione, tunajiongoza sana. Tunajiongoza sana. Haleluya. Tunajiongoza sana. Biblia inaniambia nini? Bamaji biko mbali, mais banaona étoile inawaka. Biblia inaniambia nini? Wamajusi walipoona nyota inawaka, wakasema hii nyota siyo ya nini? Ya kawaida. Kunakuwa mfalme anafanya nini? Amezaliwa. Étoile yake inafanya nini? Inatuonyesha inazaliwa. Haleluya. Wakati tunaposoma bamajusi ni watu gani? Balikuwa ba astronauts, balikuwa bakujifunza manini? Manyota, mamwezi, balikuwa wamejifunza hapo. Balikuwa haliko Bakristo. À l'époque, balikuwa mubaloge, balikuwa mu monde occulte, balikuwa wakijifunza pamoja na mashetani. Bwana asifiwe. Lakini walipoona nyota, wakavumbua hii nyota si kama nyota zetu tunaonaka. Mwenye anazaliwa iyaye roi mwanazaliwa. Bwana asifiwe. Acha nikueleze mbele niendelee. Kenye kiko mwewe, mission ulikuyaka nao dunia, wewe unaweza shindwa yenyewe, lakini shetani anajua jua nini ulikuyaka. Shetani anajua kikiliacha Mungu anakuleta mwashi. Shetani anajua kwenye Mungu yuko anakubeba. Kama unamwachia milango atakutosha hako. Mission yake ni kututosha mwile njia. Ndio maana kama tuko na lazima tuone neema ya Mungu, tuingie mu école d'obéissance, mu masomo ya utiifu. Bwana asifiwe. Abraham Nyota. Hamtaona mtoto kama nyota haifeni. Haiongozi. Banafika kule banaenda uliza mfalme, ndio bwana. Mwinchi yako tunaona nani? Tunaona mfalme amezaliwa. Mwinchi yako tunaona mfalme. Mnajua na nini? Tunaona nyota inafanya nini? Mais mfalme mwinchi yake haiwe kama mfalme anafanya nini? Haleluya. Acha nikuelezee. Bamingi hawajui kulikuwa Mungu alikuchagua. Ukakuwa nasema sema na kila mtu atakudésorienter mjini Mungu alikuitiaka. Ndio maana tuko nazoea sema mkazi ya Mungu haikufasa kulombalomba mashauri. Kuko wenye watakutosha njia ya nani? Bwana asifiwe. Oh, wetu ndio ilishaka, wetu ndio ilishaka tu mama kanisa, lundi ku kanisa, mardi ku kanisa, mercredi ku kanisa, papa kanisa. Mwende mbinguni na migulu. Haleluya. Na wewe wanakuambia bila sema, lakini ni kweli wa na mimi nende jidébrouiller. Hata bakupatie 24 heures sur 24 utafute franka, kama Mungu hana lazima kusikupa hautazipata. Hautazipata. Leo bila kudécourager, lakini kama unabakia munjia, hata usitafutake franka zitakulocaliser. Ah, mimi nasema hata uhangaike yake, mimi unabakia munjia, azo zitakutafuta. Bwana asifiwe. Tunajisumbua juu ya nini? Tunajisumbua juu ya nini? Juu ya nini? Onekana, tii Mungu, uone neema ya Mungu mu maisha yako. Banaelezea mfalme ase tumuue, tuone mtoto. Mfalme aliposoma unabii akasema ndio, balisemaka mwinyi mwingine mtazaliwaka nani? Mfalme. Sasa jua siku nitosha mkitiki yangu nife nini? Nimuue. Abapiganishake mission yenye Mungu alitilia mtu. Abapiganishake kenye Mungu, acha nikuelezee, ukapigana na neema utakutanana na mwenye neema. Haleluya! Ukapigana na neema utakutanana na mwenye neema. Kama Mungu ametia neema mtu pale ya kumpiga vita, tumshike mkono, kwa maana tunaweza kuwa sote na faidia neema yake. Lakini tunapoipiga vita tunajiletea umaskini. Haleluya! Usimpigake vita. Si bote tunakuwa na mission. Ndio maana mimi nasemaka, mnaweza niambia mimi nafanana papa, mimi siko papa. Alikuwa na mission yake na mimi niko na mission yangu. Adralia anaweza nifanana, iko na mission yake na mimi niko na yangu. Kila mtu kama iko, Mungu anajua kwenye anambeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Est-ce que Mungu anisikie? Étoile, acha nigusie pale. Habaibebaki na hakuna mwenye anaweza iweza. Hakuna mwenye kuna nguvu ya kuibeba. Bwana asifiwe. Ataibeba yeye anajua kwenye iko. Anajua njia yake ni wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye alitaka piganisha étoile yenye iliwaka, étoile ya Yesu, sawa anaanza piganisha, mfalme Mungu akaruhusu akufe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi kuhubiri mafundisho mengine, abapiganishake neema yenye Mungu alitia mtu. Haleluya. Mais mtu ye peke ndio anajitoshaka njia ya neema. Neema inabakiaka pale pale. Haleluya. Hayo haiendake fasi. Watu mingi wanakufaka na baliiachaka. Okay. Mimi naendelea hivi. Ninasema pale ndio destination. Si hapa ndio Mungu anaelezea Abrahamu afanye nini? Afike. Abrahamu huyu hapa. Abrahamu, uende fika pale nitakubariki. Mais njia yenye mimi nakwambia, uende mwinjia tu, mimi ndio niko nakuonyesha kwa njia uko nafanya. Mimi ndio mimi najua kwenye nitakufikisha. Mais Abrahamu uliende pale, muone njia ya Abrahamu. Anamwambia aende pale, Abrahamu anafanya nini? Mungu, mimi naitika, mimi naenda. Abrahamu, uko naenda? Ndio, niko njia ya Mungu. Abrahamu, uko Ase nayo ni kazi ya Mungu. Wakati niko nasoma, bachawi biko mukanisa. Bachawi baliingia mukanisa. Na wale bachawi shetani alibageuza. Sasa alibageuza, msisirike venye ndasema. Niko bapatia ni message. Bale bachawi bakiingia mkanisa, Mungu akamwambia mgeuke banabii. Mgeuke banani? Ah, manabii msisirike. Siko na basema nini? Mimi basema bachawi baliingia. Wakakuwa manabii nao. Bwana asifiwe. Ndio maana leo usisikie kila nabii. Hautaweka majuni mchawi huyu mwenye alishikia. No. Kazi ya wale wachawi ni kupotosha watu ya Mungu. Munisomee kwanza wewe endelee pale. Faites attention. Haiko kila mtu aseme na ameniconfirme. Niende tumikia mapatano ni Mungu anaendeaka nayo ni mapatano ya kwanza. Sasa nikuita ya kwanza nikwambiaka nini? Mungu ashanshake mapatano yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Ase nilikuwa hapa, Mungu alinitaka hapa na unasema na unaruka hapa tu. Kisha unasema Mungu ashaniambia sasa niende na pale. Na nililomba confirmation. Na confirmation ilitoka. Ule mwali confirme muone bien sio mchawi. Bwana asifiwe. Tusome kwanza Nombre 31 15 16.
Jina la Yesu.
Amen.
Musa akamwambia, mumeacha wanawake wote hai? Tazama, hawa wamefanya wana wa Israeli kukosea Bwana,
Simuliacha hawa wanamke wanamwambia muwaue, lakini nyie hamkuwaua. Ekuta hawa wanamke wanaacha Israeli ilikosea nani?
Bwana
Ilikosea Mungu.
kukosea Bwana kwa maneno ya Peori, kwa njia ya shauri la Balama.
Kwa njia ya shauri ya nani?
Ya Balama.
Tuseme si wote Balaamu. Kwa shauri ya nani?
Ya Balama.
Balaamu alikuwa nani? Chunga kwanza usiendelee. Nabii mchawi. Kwa nini niko namuita mchawi? Juu ya ile kazi yenye alifanya. Bwana asifiwe. Nabii mchawi. Sikiliza ule Balaamu. Na njoo manabii wanayala siku ya leo. Faites attention na Balaamu. Balaamu kazi yao ni kukwambia walisha beba ipale yako na baye ibebe. Kisha utakwambia leta sadaka ya nini? Tuikomboe. Na sisi tulishakuwa wanawake wajinga tunazileta. Balaamu akafanya nini? Acha pale ni pale tule. Endeleza utaisoma pale, hizo hadithi ziko pale. Balaamu, mfalme Balaki anamkuia. Anamwambia Balaamu, hii Israeli nishasikia habari yao. Na kote kwenye iko nakuya iko napiga watu. Sasa niko na lazima uwalaani, ndakulipa makuta. Bwana asifiwe. Njoo maana acha nikuelezee. Kazi yote ya Mungu yenye utafanya na unatarajia bakupe makuta, unageuka Balaamu. Mimi narudia, mimi nasema hivi. Kazi yote ya Mungu yenye utaifanya na unahitaji mwisho bakulipe, mwisho kwa Balaamu. Balaamu ni mtu mwenye anatumika juu apate franka. Tukasoma habari za Balaamu, ni mtu mwenye anatakaka akorompe Mungu na madhabahu. Bwana asifiwe. Biblia inaniambia akaelezea mfalme Balaki, unipatie mang'ombe 7, unipatie tena jenga madhabahu. Ndaambia Mungu juu tulaani nini? Israeli. Balaamu anajenga madhabahu, anataka atasema maneno ya kulaani Israeli. Juu ya nini? Juu alishamwambia tu batamfanya nini? Batamulipa. Maki courage yake inadépendre na franka ze batafanya. Ndio maana unaweza jiona mimi naenda msoko. Msoko pale kwenye washindi wanauzishaka. Mimi napiga ngoma, mimi na danse na danse tu mwa, tu watu waone. Sasa nafika mimi naanza, Mungu amenionyesha. Kumbe sina Mungu. Niko na lazima mwisho niwaambie mtoe sadaka. Na njoo ndawapatia tu ma message za kuwapanguza nyinyi. Hauna problème, balifungaka ibale yako. Kama kwa lazima itoke pia ni igombole. Kia lipa kitu igombole. Kama unataka mimi nikucheki, Niambie tu nitoe sadaka juu ufanye kitu. Bwana asifiwe. Mimi naanza sema ni frappe. Haleluya. Haleluya. Si ndio ilikuwa kazi ya Balaamu. Sasa Balaamu anataka laani Israeli. Kisha Mungu anamwambia pale kulaani, sema maneno ya nini? Ya baraka. Balaki anashtukia, Balaamu anaanza sema Israeli mbarikiwa. Hakuna mwanaweza kupiga. Wote watokea nyuma yako wataanguka. Balaki anasema wewe si mimi nakulipa juu walaani. Kisha akamjibia, ndugu, kenye Mungu alishabariki hakuna mwenye anaweza kilaani. Hakuna. Bwana asifiwe. Hata nani asimame, hata mulete shetani yeye peke kusimu, hawezi vilaani vyenye Mungu alishasema nini? Hawezi. Bwana asifiwe. Situsha kwa machaboga juu ya maunabii za Balaamu. Mimi nataka ziboreshe. Balaamu anakuya sasa. Alishafanya stratégie zote, alishatoa na masadaka, vitu haviitike. Akasikia sasa juu anajua secret. Anajua secret ya Mungu. Mungu anaheshimia neno lake. Mungu ni Mungu wa maprincipe. Kama nikwambia tembea na mgulu moya, usijiulize jua nini alisema mgulu moya. Wewe ufanye nini? Mgulu moya mpaka utafanya nini? Uchoke usipochoka, Mungu anapenda tu umutii. Bwana asifiwe. Balaamu anajua ile siri. Mungu ni Mungu wa mapatano. Mapatano yenye mlipatanaka naye kumwanzo. Njoo Mungu ndo anapenda watu wamebakilia. Kanisa la Ashi, tunaacha tuone neema ya Mungu isirike. Tunaacha tuone uwezo wa Mungu. Tunaacha tuone miujiza ya Mungu. Hatuna hata haja ya kufunga sana. Turudilie kumisingi yenye Mungu alituitiaka. Jinsi Mungu alitaka tu tutembee. Njo njia yake. Ndio maana mwimbaji anasema na Yesu ananiongoza njia ya ahadi. Kama uko na lazima ya kuona ahadi, uko na lazima ya kuona vile Mungu atatenda, bakia njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Balaki akabalama akaeleza Balaki. Sasa abatiku bakakosea tu Mungu, habana lazima ubalaani. Ile tu zambi yo peke ni nini? Ni laana. Si nini mnataka kuwapatia? Tuwashawishi. Tuwashawishi waende owana na hawa watu, wafanye nao uzinifu, kisha wale wabibi watabasaidia waanze abudu masanamu. Ase tuwabebe aba garçon babo baende owana na banani na aba filles. Sasa bafilles betu batafanya abo usharati, kisha batabafundisha baanze abudu nani? Miungu zenu. Pale hautapata na lazima kuwafanya ya kubalaani. Mungu wao yeye peke atafanya. Balaki akasema vrai copie tuitante sasa. Bwana asifiwe. Tuitante. Sasa waliitante ikaréussir. Bwana asifiwe. Na Mungu akalaani nini? Israeli. Njoo hapa Musa iko na rappeler watu. Alibatuma mvita. Kwa nini uliacha hawa watu? Mhubiri. Haiko kila mtu njoo kwa obligé ufanye naye urafiki. Haiko kila mtu. Kuko mwenye na mafundisho ya Balaamu. Haleluya. Hawajui Mungu alikuelezeaka. Hawajui Mungu alikuambiaka. Au watakuletea mafundisho ya Balaamu. Kazi ya mafundisho ya Balaamu ni kutosha mtu kwenye nini? Kwenye njia. Na ndio ni shetani anafanyaka. Shetani amebaka étoile ya mtu. Shetani hata imebaka, lakini shetani anatoshaka mtu munjia. Bwana asifiwe. Mungu yuko nakutia mwinjia, mimi shetani anakubeba mwingine njia. Bakakwambia siku moja niko naelezea ubeti. Mimi nakwambia uende kwa Instigo. Uende wapi? Kwa Instigo. Ukafika kwa Instigo kuko matakupatia $1000. Ni exemple. Kisha wewe ulioenda kwa Instigo unasema njia zote zinaendaka wapi? Si ndio Kiswahili yetu tushe meme. Menda kwambia mwafere ya mbinguni hakuna vya tushe meme na roho. Mwafere ya mbinguni ni chemin moja ni Mungu.
Alipenda. Ndio maana Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kama unataka ufikie, uende njia ya Yesu. Ukapita mwingine njia utakoma. Bwana asifiwe. Nikamwambia wewe, nikakwambia ndio mzigo. Kisha unasema njia zote, unapanda barabara ya kwenda wapi? Kiisi, kisha unazunguruka, unakimbia, unaenda fika Masisi, na huko tu unasema niko naenda wapi? Utakufaka na huko naenda wapi? Na utafaka nini? Pour ufike kwa siku na longo feni. Unajua natutesa wa Kristo. Sasa tunaenda mbali na Mungu, tunakimbiza réponse za Mungu kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Mungu anakuwa obligé pour que aanze tena na wewe, il faut akurudishe tena wapi? Na ilikuwa problème ya Israeli. Kama Israeli ilikawia mjangwa ni juu ya nini? Njia banabambia bafanye batoke baende wapi? Kanani. Mungu anaonyesha njia. Njia ya Mungu haiko kisi sisi tunawazia. Haiko juu Mungu amekuita, haiko juu Mungu anakupromettre, njoo unawaza vitu vyote vitakuwa rahisi. Njia inapaswa kuwa ya kulia, njia inapaswa kuwa ya kuchokesha. Wewe ubaki mwaminifu. Israeli inapita njia ya nguvu, lakini Israeli ikapoteza shuruti za nani? Za Mungu. Mungu akamwambia na kisi ya kuamini mnakawia sasa mjangwa. Jangwa haikuwa prévu bakawie, lakini juu ya moyo mgumu balikawilia munini? Mjangwa. Na wengi walitoka mle wakakufia mjangwa. Wengi hawaone neema ya Mungu. Sababu gani? Waliacha njia za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Étoile ni nini? Étoile ni mission yenye Mungu alitiaka muwewe. Haleluya. Ile bénédiction ni source, ni kitu ke Mungu aliweka mu Abraham. Bénédiction yake ilikuwa mtoto wake. Haleluya. Mungu alisema na uzao wako. Bénédiction ya Abraham haikuwa vitu, bénédiction ilikuwa ni ile uzao. Haleluya. Itakuwa chanzo ya wengine wote kubarikiwa. Mungu anaweza weka tu kitu muwewe kenye anapenda ukamchungie mzuri. Kama alitia muwewe uimbaji, usimdharau. Uimbaji inapaswa kuwa chanzo ya nini? Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aliuliza akasema, papa, ulishakuwa apôtre, acha sasa kuimba. Ba apôtre abalipaki. Haleluya. Nikamwambia hivi, mi kuimba yangu haiko ya kujibeba. Kuimba yangu ni kwa usiri. Bwana asifiwe. Sasa siri yangu usitake unipoteze munini. Musiri. Haleluya. Mimi ni mapatano na Mungu. À l'époque masomo zilikuwa napiga nea. Niko nasomea kwa Stigo, niko msisiemu. Promotion za mingi commerciale ni nea, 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 nea. Tuko msisiemu nikambiaka Mungu hivi. Juu nilikuwa nashikaza kameme kuweza mathématiques, physique, ile makuru uta calcul. Sasa nikabeba karibu yangu 21 personnes. Nikasema tufanye groupe d'études. Pamoja tusaidiane. Tuone kama tutasauver année yetu. Haleluya. Sasa tuko nafuata nikabatia tuanze na prière. Nikamwambia Mungu kwa tunaombaka ashindwaki. Tutakuwa nafaa par jour prière kwanza ndio tunaanza manini maétudes. Sasa tulitokaka kule, mimi nikarudia hapa. Nikaambia Mungu, bale watu walisha tusamini na wanaanza fata prière. Mungu uwapatie wote nini? Diplôme. Na mimi ukawapatie na kuimbiaka mpaka dernier souffle yangu ifanye ikatiki. Je resterai chanter. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akanitimizia gisi nilimuombaka. Masomo za mingi zikapiga nea mesi tukawezaka ile 21 yote kapata diplôme. Kisha mimi niache kuimba. Na kuko mapatano. Atoki nielezea apôtre aimbaki, mimi ndacheka kisha mimi naimba tu. Bwana asifiwe. Atoki niambia Mungu anasema uache kuimba, sitaacha. Juu kama mapatano kwanza na Mungu tushafanya. Haleluya! Ile ndio kutesa. Unaweza simama leo unaniambia se Ushakosea. Ushakosea. Balama atakuonyesha kile yote ni kazi ya Mungu, lakini Mungu anaona ametoka mnini? Njia. Ndio maana anaelezea, kumbuka upendo wako wa kwanza. Mungu asemake ya pili. Haleluya. Ndugu mpenzi, tunakuwa sote na kitu kile Mungu ameweka msingi. Na kwenye tunaenda njo neema yako, njo neema yangu, njo baraka yangu, njo baraka yako. Kenye Mungu anahitajika tubakie ndani ya njia. Na nini itatuongoza njia? Ni neno la Mungu. Kunakuwa wale wenye Mungu ameweka watusaidie kutuongoza. Wewe hautajiongoza. Bote wenye walijiongoza mujangwa balifaka nini? Balifikaka. Bote wenye walijiongoza balifika. Bamama bakasema Musa kwanza wewe tunakuonaka wewe sema. Basana Balaki bakasema sie tuko grave kusema. Lakini acha nikuelezee, hatukujiita juu tujiongoze. Kuna mtu Mungu amechagua aongoze. Tusiposikia tutaenda mbali na baraka. Usiseme mimi naongea uongozi, tunakimbiza neema ya Mungu. John Van der nilisema nini? Juu ya kukosa utiifu, Mungu anasema iko nakwambia onekana ndani ya kanisa. Benye wanatumika chini ya mshahara ya watu. Depo nje turuzo kingaliki na $20. Depo mekalaka kuchuruzi yako ungali ule ule. Na korona ilikuja akafunga makanisa wakakupatia sample ya kubakia kuchuruzi yako haukuzaka hata kitu. Juu ya nini? Haiko sisi tu tunajipatiaka. Mwenye anapanaka ni Mungu. Mungu ndio anatupatiaka. Tunaacha atupatie. Tunaacha tuone neema yake. Tumutie. Bwana asifiwe. Tumtii. Kama unahitaji tukie mbele yake, funga yako. Kuya mbele yake. Hata paka na mchungaji anataka tosha machozi muonekane, lakini roho nguvu. Sasa na mimi leo nakuelezea, bakia na roho nguvu yako, malipo ni wewe peke ndio utaipata. Lakini wenye watakamata hatua ya kusikia, mimi nasema watatangaza neema ya Mungu mwaka kesho. Wataitangaza. Juu Mungu anaanza na mtiifu. Haleluya. Ukaelewa kama Mungu anaacha tumtii, utaanza mtii. Hapana sema ni wengine. Kuko waimbaji. Maisha bakia tu waimbaji wa dimanche. Waimbaji ya dimanche. Bwana asifiwe. Mkanisa kuko watumishi wenye tunaita watumishi ya kanisa. Watumishi ya kanisa ni watumishi wenye hawawezi kosa mkanisa. Kila siku yenye kanisa imehitajika, wewe ukishashikia tu kama Mungu alishakuita kuwa mwimbaji, huyo unaitwa mtumishi wa nini? Wa kanisa. Lendi kukakuwa kanisa unapaswa fanya. Ni sawa vile mchungaji asifike kwa masemeni, wewe utasikia. Utasikia. Kwa watu wenye mapashi kosa mkanisa. Ndio maana ukishajiita mwimbaji kisha unakuwa unafika dimanche, hauko mwimbaji sansera bien, omo viachi. Bwana asifiwe. Kuko mmeisha watu waimbaji wanani? Mimi nawaitaka waimbaji ya apparition. Sasa kuko watu wa mingi ndio wanapenda mafeni. Na angajafu. Hallelujah. Merci beaucoup kwa watu mingi ndio hawajafanya. Bwana asifiwe. Achana na vile. Sasa porque tufike tubaki ndani ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tubaki ndani ya nini? Wapendwa, bila ile tutakuwa na shida. Kwenda mbali na njia ni kwenda mbali na neema ya Mungu. Kuacha njia za Mungu ni kwenda mbali na benediction yako. Utaomba, utafunga, lakini hautavionaka tena. Juu ulishaenda mbali ya nini? Mbali ya njia. Ya pili, hautabadilishaka mipango ya nani? Ya Mungu. Mipango ya Mungu inabakia vile vile. Nyota ya Yesu iliwaka, mwenye alitaka ipiganisha alikufa. Mungu akaelezea mwenye alikuwa anakupiga vita alishafanya nini? Rudika uende endelesha mission. Mwenye anabeba plan ya Mungu, Mungu yeye.
Ndio maana kama uko na lazima wachawi wakuogope, usikuwa wa kufunga sana. Usikuwa wa kufunga juu dae ukafunga sana mapepo zinakuja sana. Est-ce que unanifuata? Ukaanza funga sana mapepo za yulu zinakuja. Kama ulikuwa unapigaka pepo ya njala, pepo ya umaskini ndio unafanya inakuja. Lakini kama unatii Mungu, utiifu yo peke ni protection ya maisha yako. Utiifu yo peke ni protection ya vitu vyote utafaa. Abrahamu kukubariki na kubariki. Haisi condition tii ufike kwenye nilikubeba. Na Biblia inasema Abrahamu alipofika kwenye mlima wa Morija, juu ya nini? Plan ya Mungu ilikuwaka Abrahamu atoke aende, Mungu ampatie Isaki, sasa atapata Isaki, Mungu amulongo kutolee Isaki. Na wapi kwenda kubarikia ni yulu wa mlima. Sitakubakilia chini mpaka upande ufike yulu wa mlima. Na wakati alipofika yulu wa mlima, Mungu akamwambia kukubariki nitakubariki. Juu ya nini? Abrahamu aliréussi. Quelle que soit difficulté, alifika ku destination. Alifika ku destination. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Nani mwenye alishachokea mji? Asimame tuombe naye. Nani mwenye alishachokea mji? Shetani alishakutosha, alikuletea, alikutumia basanabalati, baba balama, bakakwambia pia unafanyaka haiko tu kazi ya Mungu, na hii ni kazi ya Mungu, ukitaka uiache. Simama tuombe Mungu. Simama tuombe Mungu. Kuna kwa lengo ya hii ujumbe. Mungu anajua ni kwa nini alileta. Wambao ulikuwa umechoka